Leo ni siku mpya ambayo Bwana ametupa kwa neema yake. Haijalishi jana yako ilikuwaje. Haijalishi jana yako ilikuwa na changamoto gani. Lakini bado Mungu ni mwaminifu. Lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Anatembea pamoja nasi majira yote, nyakati zote. Anatutia nguvu na kutuwezesha katikati ya yote. Anatuvusha katikati ya yale yote. Hata mahali ambapo ufahamu wetu ulikwama, tukaona kwamba hatuwezi, bado Mungu alituwezesha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nyingine tena ya leo ambayo Bwana ametupa kibali cha uzima. Tumeweza kuyaona mapambazuko yake. Anza siku yako kwa imani kabisa. Achilia tumaini lako na shukrani mbele za Mungu. Weka mipango yako mikononi mwa Bwana, maana maandiko yanasema mkabidhi Bwana njia yako na pia umtumaini naye atafanya. Lakini kitabu cha Maombolezo sura ya 3 aya 22 na 23 maandiko yanasema fadhili za Bwana hazikomi, rehema zake hazina mwisho, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Usiogope mama yangu, usiogope baba yangu, usiogope binti yangu, usiogope kijana mwenzangu. Yale yote ambayo uliona kwamba yawezekani, Mungu atayaachilia kwenye maisha yako. Usikate tamaa ya kuomba, usikate tamaa ya kumtanguliza Mungu. Bado Mungu ana mpango na wewe. Bado Mungu ana makusudi na wewe. Bado Mungu anakuwazia mema. Kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa 24 maandiko yanasema ya kwamba siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahi. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahi. So kwa kuwa ni Bwana ametubariki uhai siku ya leo, kwa kuwa ni Bwana aliyeifanya siku ya leo, basi tutafurahi na kushangilia, kwa maana Mungu anakwenda kutupa hatua nyingine. Kwa maana Mungu anaachilia viwango vipya kwenye maisha yako. Kwa maana Mungu anakupa ongezeko kwenye ile biashara yako. Mungu anakupa viwango kwenye uchumi wako. Mungu anarejesha amani iliyoondoka kwenye nyumba yako. Mungu anaachilia upendo na amani katikati ya maisha yako na familia yako. Usikate tamaa ya kuomba. Kitabu cha Isaya 41 aya ya 10 akatuambia ya kwamba usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Mtangulize Bwana katika njia zako. Mtangulize Mungu akapate kutusaidia, akapate kutuongoza, akapate kutuwezesha. Ungana pamoja nami kwa imani kabisa, tuingie kwenye maombi haya majira haya ya alfajiri. Sante Bwana, sante Mungu wa Ibrahim, sante Mungu wa Yakobo, maana ni wewe Bwana peke yako unatosha. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa zawadi ya uhai. Sante Mungu kutuamsha salama tena siku ya leo. Sante Bwana kwa rehema zako ambazo ni mpya kila siku asubuhi, na kwa upendo wako Bwana usiokoma kila siku Jehova. Sante Mungu kwa maana ni wewe peke yako unatosha Bwana. Sante Bwana, ninaungana na mama huyu kwa imani kabisa. Naungana na baba huyu kwa imani kabisa kwa njia ya sauti. Tunakushukuru Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu. Baba, hatuchukui utukufu, tunakurudishia wewe. Baba, tunakurudishia wewe sifa na utukufu, Bwana wa mabwana.
Tunaiweka Bwana siku hii mikononi mwako. Tuongoze Bwana katika kila uamuzi tutakao kwenda kuufanya. Utuongoze Bwana katika njia ya haki. Utupe hekima Bwana na nguvu ya amani. Utufungulie milango ya baraka e Bwana siku ya leo. Mafanikio ya neema e Bwana yakawe juu yetu. Bwana uturinde e Bwana. Oh, sante Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sante kwa maana ni wewe peke yako unatosha. Bwana nipe moyo wa upendo. Bwana achilia moyo wa uvumilivu na unyenyekevu. Tufanye Bwana kuwa baraka hata kwa wengine. Utukuzwe Bwana kupitia maisha yetu Jehova. Utukuzwe Bwana kupitia maisha yetu Jehova siku ya leo. Tunaamini ya kwamba Bwana uko pamoja nasi. Tunaamini ya kwamba Bwana utatupa ushindi katika kila jambo. Yamkini Bwana ziko madhabahu zinajaribu kuinuka juu yetu, lakini uko Mungu ulituambia ya kwamba tusiogope kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Nasi Mungu tunakuinua, tunakutukuza siku ya leo. Tunajifunika e Bwana kwa damu yako ya thamani. Bwana ukaendelee kujirika, ukaendelee Bwana kututangulia. Ongoza hatua zetu mnamo njia ya amani. Ukaibariki Bwana siku ya leo, ukainue Bwana, ukaionekanie Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa maana ni wewe peke yako Bwana unatosha. Kwa maana ni wewe peke yako Bwana una nguvu. Kwa maana ni wewe peke yako Bwana ni kimbilio. Sante Mungu kwa neema yako Baba. Sante Mungu kwa baraka yako Elishadai, maana ni wewe Jehova Elishadai, Jehova Shama. Oh, sante Mungu wa miungu. Sante Bwana wa mabwana. Endelea kutawala Jehova. Tunakabidhi kila kitu chetu mikononi mwako e Bwana siku ya leo. Wewe Bwana ukatutangulie katikati ya yote. Ondoa Bwana kila vizuizi mbele yetu. Ondoa Bwana vibambaza vilivyokaa mbele yetu. Wameweka mipaka e Bwana ya mafanikio kwenye maisha yetu. Na bomoa ile mipaka, na vunja ile mipaka, vibambaza vya kuzimu vilivyoinuka, na vunja kila mikataba ya kuzimu iliyoinuka, ninaiangusha chini kwa jina la Yesu Kristo. Wamejaribu kuinuka, katika jina la Yesu Kristo natuma moto wa radi, natuma moto urao, na sambaratisha kila madhabahu zao na ngome zao kwa moto, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa maana ni wewe peke yako. Umetuambia Bwana hata kwenye waraka kwa Efeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18, ukasema ya kwamba vaa silaha zote za Mungu ili kuweza kuzishinda ila za shetani. Ukasema pia kwenye kitabu cha Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Ukasema pia Bwana kwenye kitabu kile cha Luka, Injili kama alivyoandika Luka sura ile ya 10 mstari wa 19, Yesu anawapa wanafunzi wake mamlaka juu ya nguvu za adui. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakika ni wewe Bwana tunakuinua, hakika ni wewe Bwana unatosha. Tunakiria kwamba wewe Bwana ndiyo kimbilio letu, wewe Bwana ndiyo ngome yetu, wewe Bwana ndiyo mlinzi wetu. Bwana, tunakataa kila kazi za giza, kila roho zinazoinuka kutupinga mafanikio yetu, kila roho zinazoinuka kuachilia mateso kwa watoto, roho za mazongo, roho za giza, roho za magonjwa, mateso zinyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana uvunje kila minyororo ya hofu, kata kila roho ambazo ni kinyume na mpango wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Minyororo ya hofu tunaikata, tunakata kwa jina la Yesu. Roho za kukata tamaa tunazivunja, majaribu katika jina la Yesu tunayangusha, kila mipango ya adui inayoinuka katika jina la Yesu tunaipinga na kuisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tujaze upako wa Roho Mtakatifu, utupe amani Bwana na ujasiri siku ya leo. Achilia roho ya kushinda e Bwana, utuvike silaha zote za kiroho e Bwana, tuweze kusimama imara, maana umesema ya kwamba mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba ungurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Lakini Bwana ukasema katika neno lako ya kwamba mpingeni huyo Thabiti katika imani. Nasi Mungu tunakuja mbele zako tukivunja kila matunguli na vikaragosi na vinyamkela, tunasambaratisha kwa moto wa radi. Moto urao unapita, moto wa Yesu unapita. Navunja mikataba ya kuzimu, navunja mikataba ya kichawi, navunja ukuta walioweka wakasema nitakwamia hapo. Wameweka vizuizi, wameweka mipaka, na bomoa ile vile vizuizi vyao, navunja mipaka yao na isambaratisha. Tunavuka ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo, tunavuka ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo. Oh, sante Bwana wa mabwana, maana umesema kwenye waraka kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 37 ya kwamba katika mambo hayo yote tutashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Nasi Mungu tunatamka ushindi e Bwana katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Tunaangusha madhabahu zao, tunaangusha falme zao, tunaangusha ngome zao, tunaangusha roho zao za kuzimu. Na piga hizo roho kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu ya Mungu. Ninasambaratisha ila zote, ninaharibu mipango yao yote kwa damu ya mwana kondoo. Roho fatilizi kutoka vijijini kwenu, roho za kufuatilia, maagano ya kuzimu, haijalishi wametoa sadaka za kichawi kukutesa, wametoa sadaka za kiganga kukutesa, wametoa sadaka za kuzimu kukutesa, roho za kichawi kutoka kijijini kwenu, roho za kiganga kutoka kwenye kijiji chenu, zinazokufuatilia kule uliko, zinazokufunga kukurudisha nyuma, kila roho fatilizi zinazojaribu kuinuka juu yako, natuma damu ya mwana kondoo, natuma damu ya Yesu. Unayefuatilia maombi haya kwa imani kabisa pale ulipo, damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikulinde, na sambaratisha mipango yao, maana imeandikwa, hakuna silaha itakayoinuka juu yangu ikafanikiwa, hakuna uchawi juu ya Israeli, wala hakuna uganga juu ya Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana, kwa maana ni wewe peke yako Bwana unatosha. Sante Mungu, kwa maana ni wewe ni kimbilio Elishadai. Tazama Bwana, hata yule anayefuatilia maombi haya Bwana, yamkini ziko nguvu za giza zinajiinua juu yake, yamkini kuna mateso yanainuka juu yake, roho za magonjwa na mateso zinazojiinua, yamkini walimlisha vyakula vya kuzimu kwenye ulimwengu wa ndoto. Tapika hivyo vyakula kwa jina la Yesu, tapika hivyo vyakula kwa jina la Yesu. Vyakula vya kichawi walivyokulisha, tapika kuanzia sasa, vinayayuka kwenye hilo tumbo. Zile ndoto ulizoota unalishwa nyama, wakakulisha mikosi, wakakulisha magonjwa, wakakulisha mateso, wakakulisha roho za kukataliwa, na amuru leo tapike hapo ulipo, vinatoka vyakula vya kichawi, vinaharibika kwa jina la Yesu. Unawekwa huru kuanzia sasa. Damu ya mwana kondoo inakutetea, damu ya mwana kondoo inakutakasa, damu ya mwana kondoo inakuosha, damu ya mwana kondoo inakufinyanga tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, kwa maana ni wewe peke yako Elishadai. Jina lako liinuliwe Bwana, jina lako litukuzwe. Ninatuma operation yako ikapite kwa mama yule anayefuatilia maombi haya. Ninatuma operation yako ikapite kwenye ile biashara yake. Ninatuma operation yako Bwana ikapite kwenye duka lake. Natuma operation yako Bwana ikapite kwenye ile ofisi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini kuna roho fatilizi kwenye ulimwengu wa roho, yamkini kuna roho ya visasi na maripizi, yamkini kuna maagano ya kuzimu yanayojiinua, na sambaratisha kwa jina la Yesu. Upako wa Bwana ukatembee nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Matunguli yao na yanyamazisha, hirizi zao naziteketeza kwa moto wa Yesu. Nateketeza matalasimu yao. Wameandika taarifa zako, wamekuandikia misiba, wamekuandikia magonjwa, wamekuandikia aibu, wamekuandikia mateso. Nafuta kila taarifa mbaya waliokuandikia. Wamenena taarifa mbaya kwenye madhabahu zao, Taarifa za msiba, nafuta kila taarifa mbaya juu yako kwa damu ya Yesu. Nafuta kila taarifa mbaya juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Kila taarifa ya kuzimu aliyojaribu kuinua katika jina la Yesu ninafuta, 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 ninafuta. Damu ya Yesu ikufunike pale ulipo. Damu ya Yesu ikutetee pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana wa mabwana, sante Mungu wa miungu, sante Jehova Jire, Jehova Elishadai, Jehova Shama. Sante kwa maana ni wewe Bwana peke yako. Sante kwa maana ni wewe Bwana ni kimbilio Jehova. Sante kwa maana unatosha Elishadai. Sante kwa maana ni wewe Bwana umetutetea katikati ya yote. Ninamkabidhi Bwana kila mmoja mikononi mwako saina majira haya. Baba, simama e Bwana katikati yake. Vunja vunja kila pingu ambazo zimefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Vunja vunja kila matunguli na vikaragosi na vinyamkela kwa moto wa radi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuchomoa kwenye mikono ya kuzimu, na kuchomoa kwenye mikono ya madhabahu za giza, na kuchomoa kwenye zile ngome zao, na kuchomoa kwenye misitu alipokuweka, na chomoa nafsi yako kwenye zile madhabahu zao, na ichomoa nafsi yako pale alipokufungia, na chomoa kwa jina la Yesu Kristo. Unawekwa huru kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya mwana kondoo inapita, hiyo damu ya Yesu inapita. Unawekwa huru kuanzia sasa, unafunguliwa kwa damu ya mwana kondoo, unafunguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru. Hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unafunguliwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Oh, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Mungu, kwa maana ni wewe peke yako unatosha. Ninamkabidhi mama huyu mikononi mwako e Bwana, saina majira haya. Sante Yesu, sante Bwana. Endelea Bwana kusimama juu ya mjoli wako. Endelea Bwana kumwonekania katika jina la Yesu. Sante kwa maana ni wewe peke yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Oh, sante Yesu. Mungu akubariki na kukuinua sana. Endelea kufuatilia maombi haya mara kwa mara. Sikiliza kabisa kwa imani kabisa, kuna jambo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Raba sakadia. Sante Bwana. Sante Yesu.